Hey, mambo vipi? Natumaini uko poa kabisa na shughuli zako zinakwenda safi. Leo ni siku ya Jumamosi, weekend ndo hivyo imeanza, na kama kawaida najua utakuwa poa. Moja kwa moja kupitia Instagram kuna mambo mbalimbali ambayo yameongelewa kuhusiana na Paula alipoondoka Tanzania na kuelekea Uturuki. Kuna baadhi ya watu walisema kwamba ameenda Uturuki kwa ajili ya kumfuata au kumwiga mtoto wa Mona Lisa ambaye anafahamika kwa jina la Sonia Mona Lisa, lakini baadaye Paula akatuonyesha kwamba yeye kule ameenda kusoma na yuko serious kabisa na masomo kama kawaida. Lakini Mange Kimambi aliweza kuongea maneno mengi sana, akasema kwamba Paula kule hajakwenda kusoma wala nini, alichoenda ni kuenjoy maisha na anaishi kwenye apartment kali na vitu kama hivyo, lakini kwenye swala zima la kusoma hapana. Lakini Paula akaona isiwe kesi, akaruka moja kwa moja kupitia Instagram, akaanza kutupostia video mbalimbali ambazo zinamuonesha yuko darasani, ana marafiki wengi kabisa na vitu kama hivyo. Watu wakasema kweli Paula sasa hivi yuko darasani anasoma. Lakini mwezi huu ni mwezi Disemba na kuna vitu tofauti kabisa ambavyo tumeviona kutoka kwa Paula. Mara ya kwanza kabisa Paula alipofika Uturuki ilikuwa ni kawaida sana kila siku kuingia Instagram kuposti na Snapchat kuposti, lakini sasa hivi Paula amekuwa ni mtu tofauti sana. Paula anazidi kukua, Paula anazidi kujielewa, na Paula ambaye tulimjua miezi michache iliyopita sio Paula ambaye tunamjua sasa hivi. Paula wa sasa hivi ni mtu ambaye amebadilika sana, ni mtu ambaye hapendi kuingia au kuonesha maisha yake ya shuleni mtandaoni. Paula sasa hivi inaweza ikapita hata wiki moja, wiki mbili, hata mwezi mmoja hajaingia Instagram, na hata akiingia Instagram basi ataweza kuposti baadhi ya marafiki zake kwa wish birthday na nini, lakini baada ya hapo anatoka. Hayo ndio maisha ambayo Paula amejichagulia sasa hivi. Hayo ndio maisha ambayo Paula ameamua kuishi sasa hivi, kuepukana na maneno, kuepukana na skendo pamoja na vijembe mbalimbali ambavyo alikuwa anavipitia kupitia akaunti yake ya Instagram. Lakini kuna jambo jingine jipya kabisa ambalo limeweza kuibuka leo hii na watu wanasema kweli Paula hawezi ku catch a break. Kila akisema atulie, Watanzania watakaa chini na kumtafutia jambo lingine aweze tu kuongelewa, na mambo mengi sana ambayo Paula anaongelewa yanakuwa ni mabaya. Hii inaashiria kwamba asilimia kubwa ya watu wengi wanaomjua Paula hawampendi. Watu wengi sana wa Instagram wana chuki na Paula, na chuki yake imetokana na baada tu ya kuanza kudate na Rayvanny na vitu kama hivyo. Ndio sababu kubwa kabisa ambayo ilipelekea Paula kupata maadui wengi sana Instagram na vitu kama hivyo. Kupitia Instagram watu wengi sana wanamchukia Paula kutokana na issue nzima ya kuanza kutoka na Rayvanny, kudate na Rayvanny na kumuibia Fahyvanny mwanaume. Hiyo ndio sababu kubwa kabisa ya Paula kupata haters, kupata watu wengi ambao wanamchukia. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram siku ya leo kuna video moja ambayo imeweza kusambaa sana. Hii video inamuonyesha Paula akiwa na mtoto wa kiume wa kizungu. Watu wengi wameipenda hii video kwa sababu Paula sasa hivi kuonekana imekuwa ni adimu sana. Hivyo alivyoonekana tu kupitia hii video, watu kwa pale chini kuna comments mbalimbali ambazo baadhi ya watu wakaanza kusema Paula tumekumisi sana, unarudi lini Instagram na vitu kama hivyo, lakini Paula hakujibu lolote. Page mbalimbali za udaku wakachukua hizo video na kuanza kusema kwamba sasa hivi Paula kazi yake anayofanya huko ni kazi ya housekeeper au maid, kwamba kulea au kuangalia watoto wa kizungu huko Uturuki. Hayo ndio maneno ambayo yameibuka sasa hivi Instagram na kusema kwamba hiyo ndio kazi ambayo inampa chakula Paula huko Uturuki, kwamba kuangalia watoto wa kizungu na vitu kama hivyo. Sasa imagine watu wanamwongelea Paula maneno kama hayo, japokuwa Paula ameshatuonyesha kwamba anasoma chuo, lakini bado watu imekuwa ni ngumu sana kuamini kwamba Paula kweli anasoma chuo, kwamba Paula kweli ameenda kule kwa ajili ya masomo. Watu wengi wanaamini kwamba Paula anafanya kazi ya housekeeping na kuangalia watoto wa kizungu kama vile ambavyo Paula ameonekana kupitia hii video. Amerekodi hii video akiwa na mtoto mdogo, na hii video imeleta maneno tayari kusema kwamba Paula hasomi, Paula kule kazi yake kubwa ni kuangalia watoto wa kizungu. Basi hapo chini naomba uweze ukatoa komenti yako namna ambavyo Paula anapokea vijembe, namna ambavyo Paula anapokea maneno mbalimbali, na watu wengi wanahisi kwamba kweli Paula asomi. Na asilimia kubwa wanaamini kwamba huenda Paula asomi ni kutokana na maneno ya Mange Kimambi. Japokuwa Paula ametuonyesha kwamba anasoma, lakini bado watu inakuwa ni ngumu kidogo kwa wao kuamini kwamba kweli Paula anasoma. Asante sana, nikutakie siku njema. Hapo chini nikuombe sana uweze ukasubscribe na kuminya alama kengele. Lakini pia kuna neno limeandikwa comment hapo chini. Utakuwa na comment lolote kumpa moyo Paula, kumpa ushauri Paula afanyaje ili aweze kuaminisha zaidi Watanzania kwamba anasoma kule Uturuki. Asante sana, nikutakie siku njema na nikutakie wakati mwema. Usisahau kuwa mteja wetu kwa kusubscribe na kuminya alama kengele. Asante sana na nikutakie siku njema.